Kwa hivyo kama amefutwa CS, serikali na bodi nzima ya Kenya Maritime Authority ifutwe.
Mabaharia kaunti ya Mombasa wameshinikiza serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Madini na Uchumi wa Baharini kutilia maanani maslahi yao. Wakizungumza katika kikao kilichoandaliwa kujadili masuala haya kwenye ukumbi wa Serani, kwa pamoja wameafikiana kuhusu mapendekezo wanayotaka yafanyiwe kazi, ikiwemo kutengewa nafasi angalau za mwakilishi mmoja wa mabaharia katika bodi mbalimbali zinazohusika na uchumi wa baharini kama vile Mamlaka ya Usimamizi wa Masuala ya Baharini, yani KMA.
Tunataka social security iwe provided. Social security imezungumzia old age, mambo ya sickness, imezungumzia masuala fulani. Waje watuulize tunataka social security ya aina gani ama social protection katika yale masuala yetu. So mabaharia tunataka tupatiwe grant, tunataka funding ya kikamilifu ambayo ni mfuko wa serikali, kwamba wabaharia watakuwa wanachukua hii fedha kusoma.
Aidha, wametaka kuwepo uwazi katika zoezi la kuajiri wafanyikazi katika idara husika kwenye kaunti ili kutoa nafasi kwa mabaharia.
Kwa hivyo kiwa amefutwa CS bado umefunguliwa mlango ndani, tutoe kila kitu, nyumba ibaki nyeupe, tutie rangi.
Maritime departments within Kenya Port Authority, Kenya Ferries, KMA ziwe kwanza zikitaka kufanya appointment ama zikitaka kuchagua wafanyikazi, kwanza zinapitia kwa mabaharia, pia nao wana apply. So tunataka wao waziri wa mambo ya maritime kuhusiana na counties wawe na ma PS na nani wahusishwe pia na mabaharia.
Vilevile, Bwana Abdalla, mwenyekiti wa muungano wa wakazi wa Old Town, ameeleza umuhimu wa kugatua uchumi samawati ili kutoa nafasi kwa kaunti kuendesha shughuli za bandari ndogo, jambo analosisitiza litaimarisha uchumi wa kaunti.
Sisi tunamwomba Rais ile blue economy aidevolve, aifanye devolved ministry ambako vitu ambavyo viko kwenye county tofauti ziwe zinafaidi zile county. Ports ndogo ndogo kama ile ya Forodhani hapa Old Town iwe ni county ya Mombasa inafaidika ama inakuwa under the Mombasa County. Ile ya Shimoni iwe ya Kwale, na kule kule Kilifi iwe na kaunti yake port, na kule Lamu ni hali kadhalika.
Mwenyekiti wa Chama cha Kitaifa cha Mabaharia Abdalla Mwanzuki amehimiza ushirikiano baina ya mabaharia ili kufika malengo yao.
Nawaomba ndugu zangu, tuwe kitu kimoja. Muislamu amheshimu Mkristo, Mkristo amheshimu Muislamu mwenziwe. Tukaeni pamoja, tumtafute kiongozi ngangari ambaye ataongoza yuniani.
Binti Shamawia, Mombasa.